Ilianguka kwa sababu ya some of the corrupt members there, officials yani, and at some point poor management. Yes, wameamua kuleta some of the sugar companies kutoka nje, if possible zikuje zifanye nini, zirun hiyo issue, si ndio?
Maanisha hamko serious na kazi mnadu. Hamko serious. Are you supposed when, sorry, but are you supposed to bring someone else in your house to come and solve your problems?
Now that is the question.
You don't.
That is what I'm also asking myself.
You are the one to sit down with your family. Ruto, this is your family. You have to sit down. Look, where is a problem? Can we solve it? Unajua saa zingine tunajianika huku nje kiholela holela. Huh? You should just bring your people together. Ask them, what is the problem? Mbona hii kitu inaanguka? Unaanza kuangalia how those managers who are there. Eh? Mbona hamko serious na hii kazi? Ama you are the problem. Yeah, you have to try to see, to find where is a problem. Yani wapi kabisa mali kuna shida inafanya hii kitu haisongi, haileti pesa, haileti interest yoyote hapa. Eh? Is it those people, the work, the employees, or is it the managers, or is it the whoever? You see? Wewe ndiye inafaa uangalie hapo. Leta hao watu wako pamoja. Waongeleshe tu. Hata wenyewe kila mtu alete opinion yake. Ha? What should we do so that hii kitu inaweza endelea? Kampuni mingi sana zimeanguka hii Kenya. Nikiziangalia hivi na macho. Webuye Pan Paper iko wapi? Inafanya? Haifanyi?
It is not working.
It's not working. It's just there. Mumias Sugar ndio hiyo. Sijui nini, sijui ni kuna Mumias, kuna Kabras, kuna whatever. Hizo nini zote. Ati lazima ulete Mchina, ulete mzungu, ulete sijui nani ndiye akuje kusaidia ku solve your problems in your own country. Tunajiaibisha. By the way, Kenyans tunajiaibisha sana. Eh? Hata huku nje saa zingine mnasikia mnasifiwa, oh, Kenya is a good country, Kenya is a whatever. Lakini kuna vitu zenye zinafanya mnajiaibisha nyinyi wenyewe pia. Vitu kama kampuni zikianguka, you are the one to go solve, make sure hiyo kampuni imeinuka tena, kazi inaendelea. Sawa? Enda kwa kampuni nyingine imeanguka, ifungue, eka pale watu ambao wana focus na kazi. Toa watu wote wenye wanacheza, watu wote wenye wako hapo wa kuweka tu pesa kwa mfuko kuibia kampuni, watoe waeke kando. Sawa? You can know nani anaiba na nani haibi. Unaweza angalia hizi account za hao watu za bank, you know venye unaweza ziangalia. How are these people? Huyu mtu analipwa mshahara fulani na mbona hii pesa ndiyo ako nayo? Hizi pesa zote ametoa. You will know how these people are stealing from the companies, how these people are making the company fall. Kenya tuko na vitu mingi, by the way, that can make this country so much rich. Lakini the leaders that we have, they're choosing to take the money and put it in their pockets, in their banks. Mimi nitaishi kuwauliza, mnaekea nani atakula? Unaweza fikiria unazeeka, unazeeka, unaweka pesa, unaweka, unaweka, nani atakula? Wajukuu? Nani atawapea pin ya bank? Account yako nani ataingia akachukue pesa?
Now you see, some of the issues in the country zinakaa so funny to an extent hadi mtu unajiuliza, then what is really going on?
Yeah.
What is really going on? Hebu imagine Freemason inasota.
Wamesema
Kama ni mentality tulikuwa nayo kutoka kitambo eti Freemason ni pesa tupu.
si wenyewe ndio wanasema ni pesa. Utajiri wa haraka haraka. Freemason ni utajiri wa haraka haraka.
Lakini sasa ama President Ruto ndiye ameanza sasa kazi ile yenye inaitwa kazi sasa. Hatutaki mchezo Kenya. Is that the point?
Mchezo gani ya kufungia Freemason nyumba? Hata sasa yeye ameanza kazi.
I'm just asking. Inafikaje hadi Freemason inasota Kenya? Eh?
And what is Freemason? But I never understand this thing.
I don't know.
I never understand it.
But mi ninajua ni kanisa yenye inaabudu shetani. So inakuwaje shetani akuje kusota hadi rent isilipwe?
Na mnatoa sacrifice every day.